Na wale watoto wanafanyiwa vitu vya ajabu sana, lakini wazazi hawana taarifa, hawajui. Hawajui kwa sababu hawana muda wa kukaa na watoto wao, hawana muda wa kuongea na watoto. Mzazi ukitoka asubuhi umeenda kazini, ukirudi jioni una habari na mtoto. Kaa na mtoto wako, muulize, mwambie umecheza nini, umefundishwa nini, nani amekwambia usiseme kitu fulani atakuua, au ukisema mimi baba au mama nitakufa. Kuna siku tulikuwa tunakaa na viongozi, tulikuwa tunapiga piga story, tukawaambia unajua sisi wazazi hatuna muda wa kukaa na watoto. Jaribuni, kaa na mtoto wako, mwambie unacheza nini, mwambie nani amekuahidi kukupa kitu au nani amekukataza ukisema kitu fulani utakufa au nitakuua. Kwa yule kiongozi akatoka akakaa na mtoto wake, akamwambia vipi hali, akaongea naye vizuri, ameanza na mbaya hali, akamwambia niambie, kuna mtu amekwambia ukisema chochote atakuua au mimi nitakufa? Mtoto kwanza akaanza kukataa, baadaye akakumbuka akasema ndio mama. Nani?